The Kenya Under-20 national team Chipu won silver in Zimbabwe at the Rugby Africa Under-20 Barthes Trophy. We hosted the captain of the team, Roy Maruti, and one of the wingers, Brian Kiptanui, for a close-up look at the good and bad at the tournament. These and more current events were discussed in this video. Make sure to like, share, and subscribe to the channel. And now, let's go to the video. Enjoy.
Mi ndio naitwa James King'ara aka Moje.
Yeah.
Mi ndio host wa leo. Na nataka mwanze na kujiintroduce, mtuambie a few things about yourselves and then tutaendelea from there. So tuanze na captain, alafu Brian utaenda next.
Sawa.
Sawa. Ni aje guys, hapa hivi ni Roy Maruti, the U20 skipper, mcheza halfback. Tulimaliza tu U20 last month, na tulifurahia vile tuliwakilisha nchi kwa hivyo Zimbabwe.
Nice. Brayo?
Ajeni, yeah, ajeni guys, ni Brian Kiptanui. Mi ndio under 20 winger. Tuli represent country poa. Game ilikuwa hatukuwa tumeexpect itakuwa hivyo, but tuliwakilisha venye ilikuwa inabidi.
Nice. So nataka mtuambie first vile how you got your call up. Ulireceive hiyo message na ulikuwa wapi ukiambiwa unatakikana ujoin Chipu, and how did you feel vile uliget hiyo message? Tuanze Roy.
Yes.
Tuambie.
I think mi ile mwaka ingine nilikuwa Chipu but nilikuwa na issues ya documents, so sikumake kuenda, but this year nilitengeneza document zangu mapema na nika make kuenda huko. Hiyo call up yenye ilinishtua sana ni hiyo ya ukapteni hapo. Tulikuwa tuna train tu, nimetulia. Coach akaniita hapo akaniambia, "Changamka, nataka nikupatie cheo." So from there nikachangamka, akakam kwa sako, akaniname hapo captain na ilikuwa show fiti sana. Nikachukua hiyo leadership na mkono moja.
So hiyo call up uligetaje? Ilikuwa text ama ilikuwa phone call ama ilikuwa nini?
I think hiyo call up nilicheza season ya 15 score. I think Chesco alikuwa anakuja huku, huyo coach Simon Jauche alikuwa anakuja huku Western, so aliniambia wenye alikuwa anakuja huku, aliniambia anataka to represent the country hapo under 20, hivyo ndo aliniambia, si phone call.
Oh, Brayo, call yako ilikuwaje?
Yeah, saa mimi hadi hata I think story ndio pia na call up pia mimi nilikuwa at least mzae kiasi hiyo mtaa cause ilikuwa hiyo nini, ilikuwa ni 2023 akisha mada hivyo nini fourth hiyo time ya Curtis Olago, yeye ndiye alikuwa nini, yeye ndiye alikuwa head coach hiyo mtaa. So hiyo time nilikuwa tu nimeenda tu Nairobi, so kulikuwa na hizo ma nini, kulikuwa na hizo training za Chipu, so pia mimi nikaamua tena pia mimi niingie huko hivyo at least nijaribu bahati. So nikaingia hivi hiyo nini trials, though niliimpress coach, lakini jua tena pia nini age yangu haiko ina nini, haiko ina allow nini kucheza. So walikuwa wamesema wanadai kwanza backline hapo walikuwa wamesema wanadai kuanzia 17 years and above, na hiyo time nilikuwa still young, nilikuwa 16, so ilikuwa tu camp but nilikuwa tu camp but nini sikucheza hizo madimba. So ndio Curtis akanichapia ni aje, wewe fanya tu ukitokea, lakini wewe utakuwa tu nini, utakuwa tu hapo hivyo nini reserve hapo hivyo nini academy hivi ya nini next year hivi utakuwa on. So ndio hapo hivyo hiyo nini hiyo 2024 tena pia nikaenda nini hizo trial, so hatukusumbuana sana cause ilikuwa walikuwa wamenionaona at least, walikuwa wameshajua nini vitu naweza fanya hivi.
So ndio nini kaingia hiyo 2023 hiyo tukatravel bado tu Zimbabwe, alafu then tukanini tukawin hiyo nini hiyo, but then tukaback tukaenda hivyo nini bado WRT hiyo kenye ilikuwa Scotland, tukarudi. So hii ya nini hii ya this year, so hadi hata sikuona challenges zozote, challenge yoyote hapo hivyo hadi. So mi nilipata tu, niliona tu wametuma tu hizo nini hapo hivyo kwanza, hadi hata in fact niliona tu amezituma hapo hivyo hizo nini training squad hiyo, nikaona tu nimepewa kona, nikatokea hiyo nini, nikatokea hiyo zoezi tu sikukuwa na pressure sana kama ile mara ya kwanza nikinini nikienda hapo hivyo, so at least nilikuwa na confidence kiasi, so hivyo ndio venye kulikuwa, so hivyo ndio venye nilipata kola.
Na hiyo feeling ya kuget call up kuchezea Kenya ilikuwaje? Ulifeelaje vile ulijua kuna chance unaweza represent Kenya international?
Bana, hiyo feeling ni poa. Jua kwanza hadi hata hiyo time ukiona nini unakwanga seme hivi nimepewa hivi nini call up hivyo, jua hadi hata hakukuangi na hiyo nini sana ni ya saa is like unagwaria Kenya ba hiyo time hivi bana unasimamanga hapo hivyo mbele hivi bana mkimba national flag hivi bana, ndio at least tuna nini unaisikizia, so aka feeling hivi at least unaifeel hivyo sana.
So nilicheki mlisema kuna time after mshaenda Zim, kuna interview niliona mkisema, especially Roy, ulikuwa unasema hamku train sana, hamku get time ya kutrain sana, hadi hatukuona mkicheza tuseme friendlies kama the year before kulikuwa na friendly na Blak Blad hivyo, but timu yenyu hatukuona mkicheza friendlies. Hiyo preparation ilikuwaje?
I think tulitrain 3 days, tulitrain 3 days alafu tuka break kidogo and then tukakam tukatrain 2 days alafu tukaenda Zimbabwe. So hatukuwa na friendly yoyote. Hivyo tulifika tu huko tukabond kama maboys. I think hiyo ndio kitu ilitusaidia, tulibond kama maboys hapo, hizo initiation nini, tukachill pamoja, tukaagree, tukajuana weakness ya msee na strongness ya msee, anaweza fanya nini, anaweza deliver nini. Hiyo ndio kitu ilitu keep up tukiwa huko.
Na nilicheki ukifanya interview before that, sikuwa sure kama mngeperform fiti the way vile mliperform hiyo time. Juu after nimeona hiyo interview ukisema mko ready tunakuja kuwin, hiyo ilinipea a little bit of confidence. Nini ilikupea hiyo confidence ya kufeel mnaweza shinda the whole thing?
Yeah, I think we didn't have enough time in the camp, but that is not the excuse. We are here. We shall play, and Lions don't miss their hand.
I think tu ni hata mi hupenda kutumia sana lion. So I think lion ikiwa huko kwa park, I think kuna elephant kubwa than lion, kuna cheetah ni fast than lion, but kitu ina keep lion kwa the king of the jungle ni mentality. So mentality yetu ilikuwa right. So hiyo ndio kitu ilitu keep huko, kafanya tukaperform hivyo vizuri.
Brayo, on your side ulikuwa una feel confident mnaweza perform the way mliperform ukiconsider ile training mlikuwa nayo?
Jua sasa hapo hivyo cause jua hadi nini hiyo preparation yetu jua nini last ndio nini to travel tulikuwa kuna mafriendly kadhaa, alafu kisha hivi kitu kama camp hivi, camp tulikuwa tumeanza mapema, lakini ukicompare last time na nini this time, so this time by the nini tuliingia tu camp like tuseme tu ni one week tu, tuseme tu ni one week. So hadi ukiangalia hiyo preparation hiyo compare tuseme na hizi manini hizi matimu kama kina Namibia, akina nini, akina Zimbabwe na pia na hizo akina Tunisia hivi, hawezi compare bana venye hao waliprepare na venye sisi tuliprepare. Kwa ukiangalia pia Namibia hivi kila kitu 'Cause by the way, kitu poa ni poa. So au ukiangalia hadi design walikuwa na execute nini moves zao, design wana run, ni watu walikuwa wameprepare wa hiyo nini walikuwa wanaidai, unaona. So sasa sisi tulitokea tu nini hiyo one week, kama ni hivyo ndio tumenini, tumekuja hivyo kama tumenini, tume travel. So kufika huko though competition ilikuwa tough, lakini ile bonding kiasi, alafu jua tena pia sengine tena wamecheza cheza hivi magame from age grade, so kuna ile bonding fulani ukiongeza pia na knowledge tena pia hapo hivyo ya nini ya coach kiasi kinatupatia, ilituokolea pia sisi tuka execute hapo hivyo manini ma moves zetu at least, ndio hadi tukakuwa hiyo position place tulikuwa.
Game ya kwanza mlicheza na Tunisia na hiyo ndio ilikuwa test ya kutest vile nini yenyu iko, vile game yenyu iko, vile preparation yenyu inakaa, na obviously mliwin. What is your assessment ya hiyo game? Do you think mliperform venye mlikuwa mna expect ama what happened in that game? Hiyo game mlitumia?
Hiyo game by the way, siko ubaya, lakini hatukufanya vitu kenye ilihitajika, no, hatukufanya vitu venye ina nini inafaa. Ukiangalia tena pia kuna venye kwa scrappy scrappy kiasi, so hatukufanya vitu venye inafaa, hatukufanya vitu venye inafaa. Kwa hadi hata ukiangalia venye tulicheza second half hadi hata tuseme kwa mfano compare na first half, kuna venye hapo hivyo second half tulistruggle kiasi, lakini kujituma, mambo ilikuwa tu poa.
Unaweza sema challenges zenye mliface kwa hiyo game zilikuwa kama nini?
Challenges ke tuliface nini, as a team game nzima ama nini ama tu hiyo game ya Tunisia?
As a team, as a team.
Game ya Tunisia. Oh, as a team. So hapo hivyo challenges kenye nasema, hiyo nini, jua tena pia hivi fatigue kiasi, wase hivi walifika fika kama amechoka choka, kujua tulifika tu hivi kaa tushaingia hivi captain's run na nini, na kesho pia ni nini, ni game hivyo. Alafu tena pia hivi pia bonding hivi, kujua tena pia maplayers wako wamezoeana, unaona wako wamezoeana, cause unaweza angalia hiyo period ke tulitrain alafu na period ke tulitravel, so kuna venye msee hivi hadi hata hujui next man venye anacheza vitu kaa hizo. Lakini hivi kama ingekuwa tu hivyo kama tumeanza hivi mapema, at least hiyo bonding hivi, so hapo hivyo bonding hivi pia ilikuwa at least challenge, ilikuwa at least challenge kia.
Brayo, I mean Roy, assessment yako ya hiyo game ilikuwaje? Ilikuwa game ya kubuild up ama hiyo game mlitumiaje hiyo game ya Tunisia?
I think vile tulicheza against Tunisia, hiyo game ilikuwa tu game ya maboys to win haraka, but saa I think confidence ya maboys haikuwa 100%, ilikuwa around tuseme 80. Tukicheza hapo so naona hawa wasee tunaweza chapa, tunaweza fanya nini, but after game iliisha, wasee wakasema kumbe hawa wasee tu hata ni waoga, tungechapa mingi. But sasa wasee walikuwa wamechill kwa game, hiyo ndo ilikuwa. Alafu errors mingi ilikuwa kwa game, hatujaelewana, watu wanakaa na ideas different different, huyu anataka hii, huyu anataka hii, kila msee anataka score kwa hero, so hiyo ndo kitu ilituaffect hiyo game.
Alafu game ya pili sasa tuka play Tunisia, I mean Namibia, and personally niliona it was an improvement from the previous game ya Tunisia, and I felt like tungewin hii game. Kuna vitu here and there haziku work out for us, tuka lose 22-32. Assessment yako ilikuwaje for this game, Brayo? Pengine
Game ya Namibia, By the way, naweza sema nini, game ya Namibia by the way yenyewe ukicompare na game ya Tunisia, tulistick kwa structure na at least tulicheza nini, tulicheza game poa ukicompare hiyo na game ya Tunisia. Hadi hivi ukiangalia kitu kama nini hiyo first half hivi, by the way vijana waliweka bea no, hapo hivyo kwa defense hapo hivi, 'cause hadi hiyo game nini first half iliisha ilikuwa ni 3, ilikuwa ni 3 ni 'cause hadi hata walikuwa wanafika hapo hivyo nini hapo hivyo hivi kwa 22 hapo hivyo kwa 5 hivi, wanaamsha guoko, lakini vijana walikuwa wanashikilia kona no. So nikicompare hiyo game ya Tunisia ilicheza poa, alafu kisha game ya Tunisia hivi wasa walikuwa tu na maideas zao, but kitu kama game ya Namibia watu walistick kwa structure, tuka execute vitu kenye coaches alikuwa anasema, so hadi tuseme tu ni small errors ndio ilitutoa tu pia kwa muda, but hiyo tulicheza poa.
Na unaweza sema ni kitu gani ilitucost cause hiyo game, in my opinion, tulikuwa na potential ya kuwin hiyo game. Unaweza sema ni vitu gani, nini ilifanya hiyo game ikatutoka?
Kenye naweza sema kenye ilifanya hiyo game ikatutoka ni small errors tu hivi, vitu kama tuseme makikas wetu kuna venye tena pia hawakukuwa nini, hawakukuwa tena pia poa kiasi. Unaweza pata hivi nini tuna kick for territory, kisha unapata bola haitoki nje, na tumekuwa kwa 22 yetu, wametugrind hapo hivyo, maforwards hivi tena pia wamechoka, so hivi makikas wetu wakiki unapata tuseme na unapata maybe ni kwa 22, unapata hiyo bola haitoki nje, unaona. Sasa tena unapata hiyo back three tena pia inapandisha hiyo ball, wanarudi tena bado tu hapo pia kwa 22, bado wanaendelea bado ku grind hapo hivyo wana grind, unaona. So hapo hivyo sasa sema tu hivi penye ilikuwa poa kiasi.
Roy, your assessment ya hiyo game?
Yeah, I think first assessment hiyo game ya Namibia. So kwanza nda congratulate my boys. Waliweka their bodies on the line wakadefend hiyo first half yote. Namibia walitoka tu na 3 points hapo kwetu na walikaa hapo first half yote. I think kitu ilifanya tuka lose hiyo game, I think ni hiyo mauls. Walikuwa wanamsha mauls by the way, tutinga na mauls tatu around ni karibu 21 points tuliconsider tu kwa maul. Walikuwa wanakuja 22 yetu wanafunga maul, wana score, alafu kitu ingine ikafanya maybe tuka lose ni hapo kwa points. I think kikazi wetu haukuwa sawa kwa hizo points, because to lose 10 points za H tumemiss tu, na game iliisha 32-22. So kwa hii 22 yetu ukiongeza 10 tulikuwa 32, so ingekuwa which ingekuwa ni draw, tulikuwa sawa na hizo kicks zetu. Hiyo tu ndo game ilikuwa.
So next game ilikuwa ni hii game ya Zim. Obviously, I feel like hiyo game tulikuwa in control despite the fact that niliona ni kama walikuwa na possession more kutushinda, but still tulikuwa defense yetu ilikuwa on na hiyo game tuli control fiti. Obviously tulishinda. Assessment yako ya hiyo game ni aje? Uliona aje hiyo game? Do you think tungewin na margin kubwa kushinda vile tulishinda?
By the way, nini hiyo game nini vijana walieka nini shift ilikuwa lakini tena pia hapo tu ni small win ya nini kama underdogs, unaona, walikuwa wamenjeve kiasi wakinini wakiingia hiyo game.
So pia ni small errors hivi kwa line hivi, hivyo manini pata maybe tumenini tumetupa line out, tunapata wanachukua hadi hata pia nini balls zenyewe tena bado pia anatufomia nazo, unaona. So hapo hivyo, but game ilikuwa poa, wasi walicheza poa, but pia Kickers pia Kickers wali nini, defense ilikuwa poa, but ni small two errors tu hivi na mentality hivi ya game hivi ndio pia ilitu nini ilifanya mpaka kidogo tu lose, unaona. Cause by the way yenyewe ilikuwa kidogo tupigwe, isipokuwa tu venye tu huyo nini huyo teni wetu alichukua hiyo nini hiyo H at least, akatuweka nini akatuweka mahali.
So Roy, your assessment ya hii game ya Zim.
I think kwanza maboys walicheza poa hiyo game, walituma. Tulikuwa na hata yellow cards. I think tulikuwa na yellow cards mbili, yote ilikuwa ya locks. Ilikuwa yellow cards mbili na malocks ndo walipata hiyo yellow card. So I think boys walijituma wakacheza, au Zimbabwe walikuwa wanacheza sana kwa territory yao, hawataki kick exit hivyo, na walikuwa na hard runners. I think at some point walikuwa wanatu dominate, but take control of the game. I think kwanza venye nilichapwa shoulder hapo nikalala chini, maboys wangu wakatulia, wakakam strong, ndo huyo Wayaki Kinywa akachukua hiyo H akatupea lead.
Na unaweza sema generally strengths zenyu zilikuwa gani overall kwa game zote? What was your best strength?
I think kitu yenye tulikuwa nayo good sana, I think naweza sema tulikuwa na awesome forwards na excellent backline. So backline walikuwa juu ya forwards sana. I think tuseme kama forwards wako 100, backline walikuwa 115%. So backline ilikuwa strong, hiyo ndio kitu tulikuwa nayo. Because anytime ball ilikuwa inaenda backline, either ni score hivyo, Javan, Chirchir, Tanui walikuwa wanadominate hiyo backline sana.
Brayo, unaweza sema backline nini ilifanya mkakuwa performance yenyu iko juu hivyo?
Hapo hivyo kwa backline hapo hivyo kianza sema hapo hivyo kwanza tulikuwa tumebond bond fiti cause alafu kisha tena pia ukiangalia hapo hivyo hivi wase tena pia hiyo backline hivi, wase pia wako na at least experience kiasi hivi hapo hivyo, tuseme club rugby hivi kama maybe si ya 1 year hivi, maybe 2 years, na wanacheza tena pia hivi maklab pia hivi kubwa kubwa hapa hivi nini hapa hivi Kenya, kwa sababu msee kama hajacheza Kenya amecheza SS, na si ati amechezea hizi manini, unapata amechezea hivi hivi hizi ma top 5 club hivi hapa hivi nini hapa hivi Kenya. So naweza sema tena pia ilikuwa experience hivi, ilikuwa experience ndio ilifanya hapo kwa backline hapo tulikuwa tuna execute, wasa walikuwa tuna ubuda.
Na feeling ya kupiga Zim huko kwao wakiwa home, hiyo ilikuwaje? How was that feeling?
Ba cause jua hapo hivyo jua by the way ilikuwa kama finali yetu, unaona. So ukiangalia hadi hata venye Zim hapo hivyo fan base hivi, cause wewe unajua tu venye fan base wange chachisha. So ukiangalia venye fan base hapo hivyo bana, walikuwa wanaamusha hapo hivyo makelele hivi. Bana, makelele ilikuwa hivi, hapo hivyo wana mouth hivi nini, wana mouth hivi kwa game, unaona vitu kaa hizo. So bana, hiyo kupiga Zim bana ilikuwa feeling nyingine hivi poa sana. Cause juu unawapigia kwao tena unawapiga pamoja na fan base wa ama fan base nini zao hivyo. No. So naweza sema ilikuwa tu feeling nyingine hivi poa sana.
Roy, on your opinion, ilikuwaje?
Yeah, I think venye tulicheza na Zim tukapiga Zim ilikuwa feeling poa sana. Kwanza kwangu first time nimeingia national team, mimi ni captain, hiyo ni first time kucheza nao, tukawapiga.
Tulikuwa nao mafans kiasi wa Kenya wenye walikuwa hapo, but mafans wa Zim walikuwa wengi. They were noisy from far but far from noise, so haikuwa na effect yoyote hata tukicheza nao. So si tuliwadominate tu tukawapiga, na walikuwa tu hapo, tutawapiga tena. So hiyo tu ndio tunaweza sema.
Alafu unaweza sema officiating ya the tournament, unaweza sema ilikuwaje overall?
Yeah, I think au mareferees walikuwa tu sawa, walikuwa na ref poa. At some point maybe ndo walikuwa wanafanya wana favor team zingine, kwa unapata sisi game zote tatu zetu tulicheza tulikuwa na yellow cards. Game ya kwanza yellow card, so unapata kama kwa game moja tuko na yellow cards mbili full time. So unapata kama game ya Zim tulikuwa na yellow cards mbili na wote ni locks, so tunacheza tuseme bila locks. So hizo tulikuwa na cards most, alafu penalties walikuwa wanapeana peana tu anytime. So but wako sawa, walikuwa na ref kitu iko poa, at least tulearn tena kutoka kwa mareferee mistake zingine. Yeah.
So Brayo, hii swali ni yako, una feel future ya Chipu? Because saizi I think performance ya Chipu imepanda design. Kitambo hatukuwa, I mean last year tulishinda, this year tuliget silver. Unaonaje hii future ya Kenya under 20 itakuwaje?
Obvious nini, mi nikiangalia tuko pia na nini, na good future hivi, tuko na future poa hapo hivyo nini, hapo hivyo national team hivi, unaona, lakini pia hivi pia macoaches hivi pia consider, alafu kisha pia KRU tena pia iangalie hiyo time ya vijana hivi kutrain, tie players enough time, so that at least so that nini at least hivi mkinini at least mkienda hizo manini magame hivyo, unajua cha kufanya. So hiyo bonding ya maplayers iko enough pamoja na macoaches iko enough. But mi nikiangalia future ya national team, iko poa, tuko na maplayers kwa fiti. Kwa tunapata hadi hata vijana wengi ni wale vijana wanacheza kuanzia age grade, unaona. Napata wenye wameanzia age grade, ipo sawa. So future si mbaya, future iko poa. Hebu
Umesema unataka wa consider nini KRU?
KRU consider hiyo time ya nini ya players nini kutrain, wapatie players enough time, unaona, so that kama tuseme the competition ni nini, tuseme ni next month, training hadi hata hivi ikiwa mbaya, waseme mkuwe mmeanza nini, mkuwe mmeanza last month, unaona, wakuwe wameanza nini last month, so that hadi hata unapata pata hizo ma friendly hivi, before msee hivi uende kucheza, Najua pia kitu cha kufanya. Lakini sasa hii mara from age grade, napata wengi ni wale wenye wanaanza kucheza from age grade. Alafu tena unapata pia wengine ni wale wamecheza cheza ESS, wamecheza cheza Kenya Cup, unaona hivyo sasa. So ndio mara mingi tuseme tu Kenya Rugby wange inatuokolea, lakini tuseme hivi ati oh, sijui nini vitu na training ai no.
Alafu uko eligible for Kenya under 20 next year?
Mi still ni young, bado under 20, bado next year nacheza under 20.
Oh, sawa. Tuende kwa Roy, tuambie about the future of Kenya under 20.
I think future ya under 20 iko sawa. Mi kwa vile naangalia naona bado kuna young people wenye wako huko, unapata msee kaa Kinywa ako 17 years bado ako, so I think hiyo future iko sawa, na bado kuna wasee wakikam, kuna wasee wamaliza tu high school wako fresh nini, unaona, so iko sawa. So kitu KRU inafaa tu ifanye ni hiyo training time waongeze, so tunaanza a month earlier kutrain, so preparation ya tournament ndo tujuane poa hadi tukifika huko tuko sawa, si ati tunafika huko game ya kwanza ndio friendly, haifai vitu kaa hizo. So wa consider tu hiyo training time hivyo, tupatie time to train, alafu ndio tuende hizo tournament. Alafu next year bado niko Chipu.
Sawa, alafu sasa nilikuwa nataka tuangalie, for instance, Simbas. Simbas wako na game this weekend. Mnaona, what is your predictions for your game against United Arab Emirates? Brayo.
Mi nikiangalia by the hapo hivyo tuko na good team. Na hiyo obvious tu ni nini? Hiyo ni winning. Kwa sababu ni wase wamecheza ma top league hivi wanaaminiwa. Maana tena pia hapo hivyo wacha tena pia Kenya Sevens hivi tena pia kwa hapo, so experience iko hapo hapo, kuna Muya, so najua watashikilia. Hiyo najua lazima watapenya.
And for you, Roy?
I think hiyo squad ya Kenya Simbas, I think wamekuwa huku Western, wamekuwa na camp. Tumeona elite players wenye wamekuwa hapo, wasi wa sevens, wa 15s, different clubs, na huyo coach Jerome wamekuwa na train poa, the structure wamekuwa na train, tunaona hiyo structure iko. So I think wakienda hiyo game wata win tu hapo hivyo, alafu watawakilisha Kenya, itakuwa sawa.
Alafu qualifiers najua ziko mbali kidogo, but after the whole process wakienda South Africa, wakirudi, mnaona chances zetu za kuingia World Cup mnaona zinakaa aje, Roy?
Yeah, I think hiyo qualifiers hiyo ni kila msee tu aput his body on the line, alafu awakilishe nchi hapo, bendera ya Kenya, wacheze fiti tu kwa structure. I think watawin, kila kitu itakuwa sawa. Hiyo game ya kwanza ya Uganda itakuwa na pressure, Uganda wako kwao, but I think wa contain tu hizo points 3, 5, 7 zitasaidia pia. Yeah.
And hiyo qualifiers unaona kaa tutaiget hiyo ya kwenda World Cup?
Wakikuwa tu sawa on the right mind, kila kitu iko sawa, wataget, alafu tutaenda hiyo World Cup qualifiers.
Brayo, on your side, what is your opinion?
Mi in my opinion naweza sema tuko na maplayers wa good, na obvious tu lazima tuko na manini maplayers wetu, alafu kisha pia uangalie tena pia macoaches, pia ni experience, unaona. Ukiangalia hapo hivyo kuna Jerome kwa hapo hivyo as in, pia hapo hivyo pia kuna coach Carlos tena pia hapo hivyo, na wote ni experience, wote ni experience, unaona. So mi najua hiyo nayo tutashikilia kwa sababu hapo hivyo sio obvious na Uganda hiyo pia hapo hiyo naye ni direct ticket hiyo nini kuingia nini kuingia semis. So hapo hivyo pike tu kwa hivyo watu wasistick tu nini kwa game plan kenye watakuwa wamepewa. Hiyo mi najua tuko nayo.
Then pia Lionesses wanaenda, I think ni Madagascar, wanacheza Africa Women's Cup. Hiyo squad, I think umecheck hiyo squad yenye wali announce. Mnaona hiyo squad itafika wapi?
Hiyo squad si kwa ubaya, lakini hao bana hao mademu wako on fire, unaona. So hiyo naye tu lazima wakuje nayo. Kwa hiyo, ukiangalia hapo bana kuna mademu hapo bana. Kwanza ukiangalia hiyo nini hiyo last game I think ilikuwa ni ya challenge ama
Last time ilikuwa Africa Women's Cup.
bana ilikuwa hiyo Africa nini Women Cup hiyo. Ukiangalia hapo bana wako na maplayers wa good. Kwanza kuna huyo mwingine sijui anakwanga Northern Suburbs yule nani I think wamtanga ni Phoebe. Alikuwa anapiga hao manini au madem nini mbaya. So mi najua hiyo hii tena pia hii ya madem nayo pia tuko nayo. Au madem nini this season nayo amekuwa on. Hiyo nayo siwezi sema ati yako mbaya. So hii najua wako nayo.
Roy, your predictions for your Rugby Africa Women's Cup?
I think hapo hivyo hao mademu wa Lioness wacheze tu poa, wawakilishe nchi hapo, wako na good players. Umeona wakikuwa wakicheza sevens, wana score, wana celebrate, wanafanya nini hizo zote. So pia hiyo energy yenye imekuwa kwa sevens tunahitaji hapo kwa 15s, na wako na the right mentality, kila kitu itakuwa sawa. So mimi na wish all the best in advance, najua watawin na watawakilisha Kenya.
Alafu kwa headlines kulikuwa na hii story ya changes za HSBC, wamechange format. Although tulisurvive, tulimake top 12, ilichange ikakuwa ni top 8. So Kenya next season tutakuwa division 2. Unaonaje hizo changes za format ya HSBC? Brayo, tuanze na wewe.
Hapo hivyo hapo hivyo by the way, si mbaya hapo hivyo iko poa, lakini tena pia inabidi tena pia msaba hivi tena pia kiingia grao tena pia wafocus tena pia hivyo na nini na game hivyo, chukulia tu kila game kama final, because hawezi compare venye walicheza hiyo Singapore na hizi ma game zingine hii nini Vancouver, unaona sasa hiyo Singapore by the way nini walicheza poa, so hadi hata uniambie kama hizi manini zingine hiyo the whole nini circuit hivyo, kama wangekuwa hadi hata na hivi at least nini top 5 hapo hivyo ingekuwa poa. So mi najua hasa wakidai kucheza watanini watagora, unaona. Kwa sasa si nini team Kenya hizo hiyo nini hiyo Singapore hiyo hizo ni same teams tu Kenya walikuwa wanacheza nazo hizi nini hizi circuits zingine, but jana tu tuseme tu ni ma small errors hivi ndio iliweka nje kiasi, lakini hapo hivyo next season hivi tuko on mbaya, hiyo nayo tuko on.
Roy, unaonaje hizo changes za HSBC Sevens?
I think hizo changes hazikutu favor, but I think wako na nini, wako na chance ingine next season hapo Division 2. Wako na players wazuri sana kina Wekesa, Japolo, Abukuse, Indakalu, au Tetanga, Kubu. So I think tu ni hao kumake two decision waamue kama watashinda. Juu ukiangalia hadi Singapore walikuwa wanacheza, wanataka, ukiangalia hiyo game wanataka wanacheza nini, na ukaona mazao yao, walifika hadi finali hiyo game ya Singapore walikuwa wanacheza hiyo tournament. So pia I think next season wakiingia hizo tournament wakuwe na the same mentality walikuwa nayo nini Singapore, wacheze fiti, wapandishe tu game na I think watarudi hiyo HSBC. Mimi naombeanga all the best warudi huko.
Then ulikuwa umeniambia bado hamjaanza camp ama training ya Seven Circuit, mnaanza lini and what is your prediction ya this year's Seven Circuit? Roy.
I think Seven Circuit mi club niko, I think hiyo bado haja name date itaanza, but hiyo ni team manager hiyo sasa, team manager ndo ata name date itaanza. Siwezi sema ati itaanza hii siku ama hii, but I think this year Seven Circuit Kabras tunakuja tunachukuanga kila kombe, but this year tunakam tutachukua kila kitu. I think utaona hapo young players and new faces in the team hiyo ya Kabras. So see you soon.
Brayo, unaonaje Seven Circuit ya this season?
By the sevens ya nini ya this season, mi bado hadi kwa club yangu bado hatuja nini, bado hatujaanza nini, bado hatujaanza hiyo nini hiyo training, but wako tu communicate soon hivi by kitu next week kuendelea hivi, najua already tutakuwa tumesema tukue nini, tunakaa pia sisi na ubaya hapo hivi. So pia sisi this time pia hii nini cup pia tunaidai huku hivi nini huku hivi forest, so obvious haitakuwa rahisi kwa vijana pia anakuja kuweka hapo hivyo shift. Kuna tena pia ma young players tena pia ameinua mkono, so wanadai pia hizo manini hizo ma call ups, so unajua taperform poa, yeah.
So vile ulienda under 20 Africa, Africa under 20 Barthes Trophy, experience yako ilikuwaje na ni nini ulilearn kutoka kwa hiyo experience ya kuchezea Kenya internationally, Brayo?
Mi hapo hivyo on my side, by the way, it was a good experience 'cause, hapo hivyo unacheza cheza chezako hivi bana, pia na white people hivi hivi, Kenya ni blacks tu, so pia hapo hivyo nini hivi kuna timu kama Namibia hivi, Tunisia, unaona. So hiyo pia ni nini, ilikuwa pia show poa, tulijibamba, una learn pia nini new skills hivi hivi pia nini new officiating, unaona vitu kaa hizo. So mi kwangu it was a good experience, ni learn vitu mob, na napanga pia mimi kujiexecute pia huku hivi nini huku hivi Kenya, experience kiasi tena pia nilipata huko.
Roy, experience yako ilikuwaje na especially being captain wa Kenya hiyo time?
I think experience yangu ilikuwa poa. I think tuliinteract na wasee wa different countries, tukalearn culture zao at least. Hadi niko na new friends from Namibia, hapo Tunisia, wengine wazimu. Kama captain ilikuwa na pressure kidogo, but nili control as a team, nili take charge ya team na tukaperform fiti. Ningeshukuru tu sana maboys wetu tulikuwa nao huko, ilikuwa show fiti sana, wamenisaidia, nimegrow as a player. I think hadi sahii niko na followers wengine wananifollow, kina Vincent Onyala, nikifollow tu anafollow back, no. I think imenisaidia, nimegrow as a player na hiyo game experience pia at least nimekuwa nayo.
So moving forward, ni nini tunaweza expect from you guys? Tuanzie na Brayo, what should we expect from you?
Ku expect nini kwa national team ama
In general, club, national team, kila kitu.
So hapo hivyo by the way kwanza ni nini mi mnaweza expect kwangu hapo hivyo kwanza, first of all kwanza ni next year hapo hivyo kwanza tu win hiyo Barthez, alafu kwanza next year kuna nini, kuna hii JWRT hiyo najua ita nini itakuwa next year. So this time I think haikukuwa kwa sababu ya hizo nini ya hizo Six Nation hiyo kilikuwa inaendelea. So najua hapo hivyo next year hivi tutawin hiyo nini hiyo Barthez hivyo, alafu kisha at least tuingie JWRT hiyo. Last bana ilitugandia kiasi, but najua hivi nini hivi nini next year at least itakuwa nini itakuwa better. So to win Barthez tuingie JWRT hapo hivyo tena pia to perform, alafu tena pia to win, pia to win. So hapo hivyo pia tunaangalia tu pia ni winning. So mimi hapo hivyo ni next year tu kuwin hiyo Barthez kisha tuingie JWRT.
Roy Maruti, what should we expect from you moving forward?
Yeah. I think moving forward ya kwanza nzia hapa hivi Kenya, I think ni cheza Kenya Cup niongeze ni move from 6 at least namba zangu zikuwe high hapo kwa Kenya Cup. Ya kwa national team I think hapo under 20 ni next year as a captain ni win hiyo under 20 trophy, ingie hiyo JWR. I think tupate game experience alafu tuanze fight for new opportunities za rugby tena.
Nataka mniambie social media handles zenyu, but before that, na appreciate to have a conversation with you guys. I appreciate sana. First of all, mmefanya kitu fiti sana. I was looking forward kusikia story yenyu ya Chipu and the experience. Najua wasi wengi watalearn na pia wata look forward kukuwa na experience kama hiyo. So niambieni social media handles zenyu, Roy alafu Brayo.
I think Instagram Roy Maruti 23, hapo unaweza search alafu follow, uta appreciate, uta follow back. Niko TikTok hapo Lukman Roy, alafu na Facebook hapo Roy Maruti.
Brayo?
Hapo hivyo Facebook Brian Tuisova Sledgehammer, Instagram Brian Tuisova Sledgehammer, then TikTok Sledge